DCP, DCP, Uza Riggy G, Uza Riggy G, Uza Riggy G.
Sikiza ground. Sikiza ground. Uza stima. Uza stima. Uza stima.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Tuko hapa na mwenyekiti wetu hapa ambaye anaitwa Simba, na pia tuko na wale ambao ni viongozi wa DCP, na pia hapa leo, siku ya leo, tumekuwa na coordinators ambao wamejiunga nasi kutoka kwa chama cha UDA, chama cha Jubilee na chama cha ODM. Hawa wamekuja hapa siku ya leo kwa sababu wamekuja kuamua kwamba siku ya leo wanakuja kubatizwa kwa jina la DCP. Wamekaa katika vyama vyao vya UDA, wamekaa katika vyama vya ODM, wamekaa katika vyama vya Jubilee, na wamesema leo hii, siku ya leo ni siku ambayo wameamua kuvuka kwa sababu wamesema kaunti ya Nakuru ni kaunti ya DCP. Nami kama Secretary General ninawakaribisha katika chama cha DCP kwa sababu wamesema kwamba wamechokeshwa na uongo ya Kasongo. Si mumechokeshwa? Mumechokeshwa na vyama vya kupiganisha watu. Wamechokeshwa na pia serikali ambayo imeharibu afya, imeharibu mambo ya barabara, imeharibu mambo ya Linda Mama, imeharibu mabiashara, imeharibu masomo, imeharibu kila kitu katika taifa la Kenya. Na wanasema kwamba Kasongo aende ama siende? Aende. Kasongo aende ama siende? Aende. Kasongo aende asiende? Aende. Kihika aende ama siende? Aende. Kihika aende asiende? Aende. Muongo aende? Aende. Muuaji aende? Aende. Mwizi aende? Aende. Kwa hivyo wamesema Kasongo aende, Kihika aende, utawala wa Kenya Kwanza uende, na wamesema kwamba kiongozi wao siku ya leo ni nani? Rigathi Kiongozi wenyu ni nani?
Gachagua. Rigathi Gachagua.
Chama ni gani?
DCP.
Chama ni gani?
DCP.
Na siku ya leo mumekubali kutoka vyama vyenyu muingie katika DCP?
Ndio.
Wale wamekubali wainue mkono.
Asanteni sana. Mimi ndiye naitwa Joseph Kimani ama Simba. Nimekuja hapa katika ofisi yetu ya DCP nikikuja kupokea vimewanyanyasa na vimenyanyasa Kenya, na wakasema vile wameona Riggy G wanataka kuwa na yeye na wanamshika mkono kwa sababu yeye ndiye msema ukweli. Hawa watu wote ambao wametoka katika Nakuru Town West wamesema Nakuru Town West ni DCP na hawarudi nyuma, hawataki hata kulipwa, hawataki nini, lakini wanataka kusimama na msimamo ya kutengeneza Kenya na kuangalia Kenya imeenda vizuri, kwa sababu anasema Kenya imeendeshwa vibaya na hii wabaya anajiita Kasongo imeendeshwa vibaya na huyu mtu anajiita Susan Kihika. So wanataka kusema ya kwamba na wale watu wote walishukisha Riggy G kwa barabara, atu wamesema wote ni one term. Wamesema nini? One term. Wamesema nini? One term. Wote waende wasiende? Waende. Waende wasiende? Waende. Na wakasema ya kwamba wataiba wimbo ya Kikuyu ambayo inasema ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasongo. Situibe hiyo wimbo? Yes. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasongo. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasongo. Riggy G akĩnjoya, ngĩthambia wega, ngĩhumba nguo ya DCP kwa Kasongo.
Ndigacoka.
Ona njĩtwo
Ndigacoka.
Ona tunwo magũrũ
Ndigacoka.
Ona twĩte
Ndigacoka.
Twĩtĩrwo mbia
Ndigacoka.
Ona twĩrwo manene Gasongo.
Ndigacoka.
Gasongo. Susan Kihika. Wabunge wote walipitia Gachagua. Yote. Kwa hivyo sasa hawa watu yote tunataka kuwavalisha nguo za DCP na diposa wajiunge rasmi na chama cha DCP. Okay, kwa sasa ninataka kuita ambao wataongea kwa niaba wengine, kwa sababu mnaona hawa watu ni wengi zaidi, si ndio? Kwa hivyo tutatoa watu kama watatu.
DCP. DCP ndio chama?
Ndio chama.
Haya, madam ule ambaye wa UDA, UDA ile chama ya udaku. Kuanzia siku ya leo hatutaki udaku. Tunataka chama ambacho kuanzia siku ya leo ni chama cha gani? Mnasema chama ni gani? DCP. Mama, sema kitu kidogo kuhusiana na kutoka kwa chama yako.
Habari zenu, mimi naitwa Esther Njoki, nilikuwa wa UDA, sasa nimejoin DCP kwa sababu UDA ilikuwa imesema story ya Linda Mama, lakini siku hizi hata hakuna.
Asante sana. Wanasema linda mama hakuna siku hizi, linda ng'ombe, linda ngamia, mama mboga.
Hata mimi nivalishwe mama boga, niongee kuhusu mama boga.
Haya.
Mimi nataka kuambia tulidanganywa kuhusu mama boga.
Wale walidanganywa. Bas, bas. Kabisa.
Nataka Rigathi wa Gachagua akiingia ndani ya tetea mama boga. Tumedanganywa miaka 5, tukaambiwa tutasaidiwa, hakuna kitu tulifaidika nayo. Saa hii mpaka NHIF ilitolewa ikaingizwa kwa SHA, tunajilipia, na hapo mbeleni tulikuwa tunalipiwa. Rigathi wa Gachagua akumbuke mama boga, ana mtetezi wake, lakini tunajua Rigathi wa Gachagua atatetea mama boga.
Asante sana. Huyu ni mama mboga, alikuwa pia coordinator mkubwa wa wanabatizwa.
Toa yangu, yangu.
Sasa mnabatizwa, mnaingia katika chama cha DCP. DCP kabisa sasa.
Uokoke kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Tulidanganywa.
Iko wapi hiyo scarf nyingine?
Wako wapi watu wa boda boda?
Leta leta leta.
Boda boda, boda boda, boda boda.
Boda boda ule coordinator boda boda.
Bodaboda wako wapi? Hata bodaboda ongea
Boda
Boda boda.
kidogo.
boda tulikuwa kiatu moja.
Boda boda. Jamani, kuja kuja boda boda, sema sema jambo boda boda.
Mimi ni mwana bodaboda katika Nakuru Town West. Nataka kusema Ruto walitudanganya wakiwa na Susan, wakatuambia watatuletea tena pikipiki ya 200, hatujaiona. Pikipiki imefika 280,000. Tunashindwa aje? Ni mwanaboda gani ataweza kupata hiyo pesa na kubeba customer mmoja ni shilingi 50 kutoka huko chini mpaka town. Tunataka Rigathi Gachagua akiingia atutetee, atuletee pikipiki zenye watu wa bodaboda tutaweza kununua. Alafu pikipiki ikiharibika, spare part ni bei ya juu sana. Mguu mmoja inatoka 5,000, ni kama ya gari. Tutawezana kweli?
Hatuwezi.
Sasa tunataka Riggy G aingie atutetee.
Asante. Kwa hivyo kama vile mnavyoona ni kwamba siku ya leo tulikuja 2022 tukiwa na gari nyingine tukienda kwa harusi, tulipofika kwa mto tukarushwa. Siku ya leo tumeingia katika gari nyingine mpya kutoka ODM, kutoka UDA, kutoka Jubilee, tunaingia gari ya DCP. Na sisi wote tunasema Susan Kihika na Kasongo ni one term. Kasongo ni one term. Susan ni one term. Asante sana.